Hii ni taarifa ya habari kutoka UoI Digital. Kuelekea maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari nchini, wanahabari wakumbushwa kutumia siku hiyo kujitathmini. China kutuma mjumbe wa masuala ya siasa huko Ukraine. Na katika michezo na burudani, Kibosi FC yaichakaza Deportivo kwa mabao 7-2. Hujambo na karibu katika taarifa ya habari ya UoI Digital itakayokuangazia habari za kitaifa, biashara na uchumi, michezo na burudani, bila kusahau msamiati wa leo, ikiwa ni Jumanne ya Mei 2, 2023, itakayoletwa kwako nami Jackson Lwena. Wakati wanahabari nchini na duniani kwa ujumla wakitarajia kuadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari hapa nchini, idara ya uandishi wa habari Chuo Kikuu cha Iringa inaendelea na maandalizi ya maadhimisho hayo, ambapo wanatarajia kuyafanya mwisho wa mwezi huu. Mwanahabari wetu Flora Godfrey amefanikiwa kufika chuoni hapo ili kufahamu kinachoendelea. Kwa undani wa taarifa hii, tuungane naye Flora Godfrey.
Kama ilivyo ada kwa Chuo Kikuu cha Iringa kupitia idara ya uandishi wa habari kusherehekea sikukuu ya uhuru wa vyombo vya habari, yaani Media Day, ambapo sherehe hiyo husherekewa na waandishi duniani kote tarehe 3 Mei kila mwaka. Makamu mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya sherehe hiyo, Josephine Mahende, ameeleza jinsi kamati ilivyojipanga katika kuandaa na kutaja siku itakayofanyika chuoni hapo na kumwelezea mgeni rasmi wa sherehe hiyo.
Pia hii siku inaweza kutupatia sisi tathmini na kujichambua. Je, uhuru wa uandishi wa habari unaingiliwa? Je, serikali inaingilia uhuru wa vyombo vya habari? Ndio maana tunakusanyika kidunia tuweze kusherehekea hii siku na kutoa tathmini. Pia inatupatia sisi kama wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa uwezo wa kuweza kuonyesha ujuzi wetu kwa wanafunzi wengine pamoja na watu wengine. Kwa mfano, tarehe 26 itakuwa ni siku ya exhibition. Wanafunzi wataweza kuonyesha ujuzi wao wa kutokana na tasnia yao. Wataonyesha exhibition kupitia njia ya TV, watakuwa kuna radio, kutakuwa kuna magazeti pamoja na PR. Ili wanafunzi wengine huko nje wajue nini wanahabari wa Chuo Kikuu cha Iringa wanafanya au ni vitu gani journalism kutoka University of Iringa wanafanya. Kamati bado inaendelea kukaa kikao, tuliweke sawa kama tutakuwa tuna mgeni rasmi au mchakato umekuwaje. Tutatoa taarifa kwa watu kuhusiana na mgeni rasmi, lakini bado hatujampanga mgeni rasmi. Tunaendelea kupambana na vikao vipo vinaendelea kukaa. Sisi kama kamati tutajadili swala hili, tutawapa feedback wanafunzi.
Ameyasema hayo makamu mwenyekiti wa sherehe hiyo na kueleza umuhimu wa sherehe hii kwa wanafunzi wa idara ya uandishi wa habari na kutoa wito kwa wanafunzi hao. UoI Digital imezungumza na mwalimu katika idara hii, pia program manager wa redio ya Hope FM Sabinus Kidunyu, ameeleza namna idara ya uandishi wa habari chuoni hapo ilivyojipanga katika kuadhimisha sherehe hiyo.
Kwa hiyo sisi kama idara kila mwaka huwa tunafanya haya maadhimisho ya uhuru wa vyombo vya habari kwa sababu sisi tunaamini ndio tuko jikoni kwenye kuwapika hawa waandishi wa habari. Na kama idara wameandaa tukio lao, na imekuwa ni kawaida yetu pia kwa kila mwaka kuadhimisha siku hii ya uhuru wa vyombo vya habari kwa matukio ya siku mbili, ambapo mojawapo matukio huwa ni uchaguzi kwa ajili ya kutafuta kiongozi wa jumuiya ya wanafunzi wa uandishi wa habari Chuo Kikuu cha Iringa, lakini pia kuonyesha kufanya maonesho ya kazi mbalimbali ambazo huwa zinafanywa na wanafunzi wa uandishi wa habari kutoka hapa hapa Chuo Kikuu cha Iringa. Kadhalika tunahitimishaga siku hii kwa kuwa na joint party ama tunasema ni kaseremonio ya kukutana pamoja walimu na wanafunzi wote sehemu moja. Tunakaa tunafurahia huku tukijipongeza kwa yale ambayo tumeweza kuyafikia ama kuyafanya kwa kipindi chote cha mwaka mzima.
Naye afisa habari wa chama cha uandishi wa habari chuoni hapo ameeleza mipango iliyopangwa na chama hicho cha Press Club katika kufanikisha tukio hilo.
Sisi kama Press Club Chuo Kikuu cha Iringa kuelekea hiyo Media Day tumejipanga vizuri kabisa, na kwanza tukiwa tumejipanga kuandaa ligi ambayo itawakutanisha madaraja mbalimbali katika ngazi ya uandishi wa habari Chuo Kikuu cha Iringa na kutambua ni nani atakuwa mshindi. Lakini pia kwenye swala la hamasa ya siku hiyo Kwa sababu watu wanatakiwa waelewe Media Day ni tofauti na media na sherehe nyingine. Kama ni tofauti na sherehe nyingine, basi huwa zinakuwa ni tofauti pia hata katika ufanyaji wake. Kwanza huwa tunakuwa tuna maonyesho ambayo maonyesho hayo yanakuwa yametoka katika vitengo mbalimbali, tukianza radio, televisheni, tutaenda pia kwenye upande wa magazeti na upande wa maafisa habari.
Na sasa tutoke ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa na moja kwa moja tuelekee jijini Mbeya ambapo mwanahabari wetu Johnson Jumanne anatueleza kuwa waumini wa dini ya Kikristo wamekumbushwa kuishi kwa misingi ya imani yao. Tuungane naye kwa taarifa zaidi.
Paroko wa parokia Madibila, Jimbo Katoliki la Iringa, Padri Jerome Mtatifikolo amewaasa waamini wa Kikristo kuishi kwa kumcha Mungu na kuamini kuwa Kristo ndiye mchungaji mwema. Wito huo ameutoa mwishoni wa juma hili wakati akizungumza na waamini walioshiriki katika zoezi la kutoa sakramenti ya ubatizo kwa vijana wa parokia hiyo jijini Mbeya.
Kristo ni mchungaji mwema kwa sababu anautoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Na Kristo ni mchungaji mwema pia kwa sababu katika utume wake alitambua kwamba kuna wachungaji wengine si wema. Kipindi hiki ambacho Yesu Kristo anaongea haya, kulikuwa na wachungaji ambao ni wevi na wanyang'anyi, wanavaa ngozi ya kondoo, kumbe ni mbwa mwitu wakali. Na katika mazingira hayo kondoo waliweza kudanganyika wakidhani kwamba wengine hao ni wachungaji pia, na pengine kuwafuata. Lakini katika kuwafuata watu ambao si wachungaji, waliweza kondoo kupotea na kupata madhara.
UoI Digital imefanikiwa kuzungumza na wazazi wa vijana hao waliopata sakramenti ya ubatizo na walikuwa na haya ya kusema.
Kwa vile mimi ni mzazi, nafurahi kuona ninaishi na mtoto ambaye lazima awe anashiriki karamu ya Bwana, kwa sababu sisi ni watu wazima, tunajua karamu takatifu ni ya kuponya roho zetu. Kwa hiyo najua mwanangu amepata uponyaji wa roho yake, na ninafurahi sana kwa sababu anafata nyenendo za kwangu mimi na kadiri ya sheria takatifu za Kanisa Takatifu Katoliki. Nimefurahi sana, ni mwanzo wa imani, aendelee kukua katika hilo.
Maana kanisa limeongezeka, na pia nashukuru kwa maana kwamba mwanangu atakuwa anaishi kiimani kama muumini na sio anaishi vile ambavyo alikuwa anaishi mwanzo. Amekuwa muumini mpya kupitia tukio hili la leo. Nimefurahi sana kama mzazi. Pia Father ametueleza vizuri. Mimi kama mzazi nitajitahidi kumsimamia mwanangu aweze kuishi kwa maadili, kuendelea kuwa na imani, kuendelea kufuata taratibu za kanisa Katoliki, na baadaye katika umri wake aendelee kuishi akiwa muumini ya kanisa Katoliki.
Tumekuwa kuna shida kweli kwamba watoto wakipata ubatizo walio wengi wanakwenda mitini, lakini tunawashauri sana sana wazazi na walezi kwamba kwa sababu wameanza maisha mapya, kwa sababu ubatizo ni maisha mapya sasa. Kwa hiyo waone kwamba wanakwenda na Kristo. Wazazi wajitahidi kuwalea watoto katika maadili hayo, kwa sababu wamefungua kurasa mpya, wameanza maisha mapya na Kristo mfufuka.
Hapa ni kutoka katika parokia ya Madibila, Jimbo Katoliki la Iringa, ambapo kwa siku hii ya leo kulikuwa kuna matukio mawili ambayo yalikuwa yanafanyika kutoka katika hii parokia. Tukio la kwanza ikiwa ni upataji wa komnyo kwa watoto wadogo. Tukio la pili ikiwa ni kutolewa kwa sakramenti ya ubatizo. Lakini tumepata mafundisho mazuri kutoka kwa paroko wa parokia hii ambaye ametufunza hasa sisi waamini tuishi maisha ya Kristo na tuamini kwamba Kristo ndiye mchungaji mwema. Nikiripoti kutoka katika parokia hii ya Madibila, langu jina ni Johnson Jumanne wa UoI Digital.
Taarifa yake Johnson Jumanne kutoka Mbeya inatutamatishia yaliyojiri katika habari za kitaifa. Tupate tangazo fupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi kutoka kwake Osmunda Nombo.
Chuo Kikuu cha Iringa ni tofauti na vyuo vingine nchini. Licha ya kuwa chuo kikuu cha kwanza binafsi kilichohitimisha viongozi wengi nchini na kufundisha kwa vitendo, kitu ambacho kinawapa ujuzi wahitimu wake, ujuzi ambao sio lazima ukaajiriwe, bali unaweza kujiajiri na kuajiri wengine. Chuo kipo jirani na jamii kwa kutoa misaada ya kisheria, kiuchumi, ujasiriamali, ushauri nasihi, habari na elimu. Jiunge nasi kwa ngazi ya certificate, diploma, bachelor degree na masters katika masomo yafuatayo: theology, law, journalism, community development, tourism, accounting, economics, education, counseling psychology, business, procurement, IT, marketing, entrepreneurship na human resources. Fanya maombi sasa mtandaoni www.uoi.ac.tz au 0716183765. Chuo Kikuu cha Iringa, nuru mpya.
Kiongozi na mwanzilishi wa Best Barber and Hair Stylist Awards, Edward Frenki, amesema kuwa ukosefu wa elimu ya afya na uchumi kwa vinyozi imekuwa ni changamoto kubwa kwa vinyozi wengi nchini. Edward ameyasema hayo wakati wa mahojiano maalum na UoI Digital ilipomtembelea ili kufahamu juu ya utendaji wao.
Naona haviko sawa, vikanipelekea nianze kuchungulia kule kwamba hivi vitu kwa nini haviko hivi hapa kwenye hizi kinyozi za kwetu za hapa Tanzania, zilizo nyingi, sio zote, zilizo nyingi, lakini unaweza kusema ni 90%, pamoja na kwamba wengi wanaweza kuona ziko vizuri, zina majina makubwa, lakini niligundua kuna mapungufu mengi sana. Kwa nikaona niingie ndani nione haya mapungufu sababu ni nini. Kwa nikaanza kufuatilia kwa hapa na pale kikawaida tu, nikagundua hayo mapungufu. Kwa nilipogundua sasa, nikaona niandike kitu. Kwa hiyo ndio chanzo cha kwanza cha kuanza kuandika wazo hili na kulipelekea sasa limekuwa mradi ambao ni unaendelea.
Kwa upande wake, kiongozi msaidizi wa Best Barber and Hair Stylist Awards, Ashel Wills, ameeleza umuhimu wa elimu kwa vinyozi.
Kwanza atajulikanika yule kijana, atakapojulikana tayari kwake itakuwa ni mojawapo ya ajira, na pia itawavuta watu wengine waamini kabisa kwamba kunyoa ni ajira, tena ajira ambayo pia itawalea wengi na itawalea hata wengine walio nyuma yake zaidi. Kwa hiyo kitu kilichofanyika ni kitu kizuri.
Mmoja wa vinyozi kutoka mkoani Iringa anayejulikana kama Hilton Mgayavanu ameeleza jinsi ambavyo elimu hiyo itakavyowasaidia kwenye matumizi ya vifaa vya kisasa.
Kisasa zaidi. Lakini cha pili, kufahamiana na watu. Unajua unapofahamiana na watu wa kazi yako, mnapeana ushauri mbalimbali, namna ya kuongeza kipato, namna ya kutanua ofisi, namna ya kufanya upate hela kwa haraka zaidi, hela nyingi. Kwa hiyo hizo ni experience mpya ambazo nimezipata tofauti na nilipotokea.
Asante sana Osuna Nombo kwa habari hizo za biashara na uchumi. Mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, tambua kuwa unaendelea kuhabarika kidigitali na UoI Digital. Na sasa tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za kimataifa na tutakuwa naye Ezra John.
Rais wa Kenya William Ruto amesema Afrika kama bara inatakiwa kujitegemea kwa hali ya juu kuliko kutegemea misaada kutoka nchi za Magharibi ili kubadilisha mtazamo wa Afrika ikiwemo kukuza uchumi barani.
Tunatakiwa kusimamia bara letu.
Haya ni mambo yetu. Tunapaswa kusimamia usalama wa bara letu. Tusipoyashughulikia, tunaacha fursa ya uwekezaji wa kutengeneza ajira za kukuza uchumi wetu.
Na sasa tuangazie huko nchini China ambako tunaarifiwa kuwa China ya ushangaza ulimwengu kwa kutoa tamko kwamba itatuma mjumbe wa masuala ya siasa nchini Ukraine. Hii imekuja kutokana na mashambulizi ya Urusi na kufanya uharibifu upande wa mashariki wa Ukraine. Kwa kufanya hivyo, China inataka kutatua suluhisho kati ya nchi hizo zote mbili.
Upande wa China utatuma mwakilishi maalumu wa serikali ya China anayehusika na masuala ya Ulaya na Asia kutembelea Ukraine na mataifa mengine ili kufanya mawasiliano ya kina na pande zote husika, hivyo kupatikana suluhisho la mapatano ya kisiasa kwa mgogoro unaoendelea huko nchini Ukraine.
Shukrani sana Reza John kwa habari hizo za kimataifa. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari kutoka UoI Digital. Tupate tangazo fupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani zitakazoletwa kwako naye Godwin Kipako. Nikusihi endelea kusalia nasi.
Mchezo wa dabi ya Tumaini iliyowakutanisha Kibosi FC dhidi ya Deportivo FC umetamatika kwa dakika 90, ambapo katika mtanange huo Kibosi FC waliweza kuwaadhibu wapinzani wao kwa bao 7-2. Magoli hayo ya Kibosi FC yaliyokuwa wavuni na Diposta ambaye alifunga magoli matatu, Mika, Joijo na Alois alifunga magoli mawili. Kwa upande wa Deportivo magoli yao yalifungwa na Magembe pamoja na Banega. UoI Digital imefanya mazungumzo na kapteni wa Kibosi FC Makame Isa ambaye ameelezea mchezo huo kwa ujumla na kuzungumzia wapi wameweza kuwaadhibu wapinzani wao kwa goli 7-2.
Kwanza namshukuru Mungu kwa mchezo wa leo wa kirafiki. Tumeweza kucheza na ndugu zetu Deportivo La Coruña dhidi ya Kibosi. Matokeo ni kama mlivyosikia, tumewafunga bao 7-2. Tunajiandaa kwa ajili ya game, ilikuwa kama friendly game. Tunamshukuru Mungu tumepata matokeo. Ila yote kwa yote matokeo yamekuwa mazuri kwa upande wetu. Kwa hiyo ni jambo zuri la kushukuru. Tunashukuru mashabiki wamejitokeza kwa wingi, watu wameenjoy mpira, tumecheza rahisi. Wapinzani wetu walikuwa tough, lakini soka tumeweza kupata ushindi wa bao 7, so haba. Bao 7-2, tunamshukuru Mungu. Ukiangalia hii ni kama dabi ya Tumaini baina ya Kibosi na Deportivo. Kwa hiyo ilikuwa ni game tough, imeandaliwa kwa muda mrefu. Pia kwa ukisema ushindi wetu na unatusaidia nini, kwamba timu yetu ipo for futures, ndio. Ukiangalia tunacheza kwa ajili ya kuangalia mbele tunatafuta nini. Game ya leo imekuwa nzuri, imepata matokeo, ndio kitu cha msingi. Kila game leo mbele yetu tunapata matokeo.
UoI Digital ilifanikiwa kufanya mazungumzo na mmoja wa wachezaji wa Deportivo FC ambaye alielezea mchezo huo ambapo wapi wamepoteza dhidi ya Kibosi FC na pia ameelezea sababu zilizofanya kupoteza mchezo huo.
Nashukuru Mungu tumemaliza mchezo huu salama kati ya Deportivo na Kibosi FC. Mchezo ulikuwa kama ifuatavyo: tumepoteza kwa bao 7-2. Ni makosa machache yanayojitokeza kwenye safu yetu ya ulinzi kutokana na makosa mengi yanayofanyika, na pia tumeshindwa ku maintain kati na kati kutokana na Kibosi FC kuwa wanaimarika sana katika maeneo ya kati, hivyo wana block mipira na wanapiga pasi za mbele na kupata ushindi wa 4-1 kipindi cha kwanza.
Mchezo wa mpira wa miguu una njia zake, ambapo Kibosi FC wameweza kuwafundisha njia za mpira watani wao Deportivo kwa bao 7-2. Nikiripoti kutoka eneo la Kigonzile, ni mimi Godwin Kipako wa UoI Digital.
Asante sana mshambuliaji wetu Godwin Kipako kwa kutupitisha viwanjani. Kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwa Nehemia Zomani.
Baraza la Kiswahili lina jukumu kubwa kuhakikisha Kiswahili kinakuwa na kuenea duniani nzima, so Tanzania peke yake. Kwa kuhakikisha hivyo, kila siku wanatujia na misamiati mipya ili kuendeleza na kukikuza lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Hivyo basi, sisi kama timu ya msamiati wa leo tumekujia na msamiati unaosema tamauka. Tamauka maana yake ni kata tamaa. Hivyo basi, Tuungane na wanafunzi ndani ya viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa wakitutungia sentensi kutokana na neno tamauka.
Jina naitwa Shazili Milanzi. Kutokana na msamiati wa leo tamauka, nitapenda kutunga sentensi inayosema kwamba John ametamauka baada ya nyumba yake kuungua moto.
Jina naitwa Stella Michael Marcellus. Ningependa kutunga sentensi kutokana na msamiati wa siku ya leo unaosema tamauka. Rafiki yangu alitamauka baada ya kukosa nafasi ya kuendelea na chuo kutokana na sababu mbalimbali zisizokuwa za kimsingi na za kimsingi pia.
Hiyo ndo maana halisi ya msamiati tamauka, ambapo wanafunzi ndani ya viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa wametutungia sentensi kutokana na msamiati tamauka, na mimi napenda kukuhitimisha kwa kutunga sentensi kama ifuatavyo: alipata tamauka baada ya kufeli kidato cha nne.
Shukrani sana Nehemia Zumari, na hiyo ndiyo maana halisi ya msamiati tamauka. Mtazamaji wa UoI Digital, na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari. Kwa niaba ya chumba cha habari, nikushukuru mtazamaji kwa kuendelea kutuamini na nikusihi usikose kujiunga nasi kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 jioni. Pia tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yaani Facebook na Instagram @UoIDigital. Ulikuwa nami Jackson Lena, asante na kwaheri.